Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Wakati ya kuvuna ndio huu, na itakuwa namna hiyo. Najua wengine wananikashifu ati mimi nasema ati wale walipanda wavune kwanza. Iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna, lakini wangoje. Si wale walipanda ni wavune kwanza? Wakishavuna wavune, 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 ile itabaki kidogo, wale hawakupanda waingie, watafute huko nini, ile itapatikana wachukue, wakwende. Si iko namna hiyo? Na itakuwa namna hiyo. Ndio watu wakipiga kura waelewe hii kura ni kusema nini. Hii kura iko na maana. Nyinyi hamwezi piga kelele huko, mupige kelele, mnasema William Ruto ni bure, hawezi, mnaita yeye majina, alafu akipata, akigawa, mnapiga laini ati mko pale mbele. Ati mnataka mpite wale walisema anafaa, ati mkuwe pale mbele. Inawezekana? Mimi kazi yangu pale kwa Ikulu ni hiyo. Ni kupanga hiyo laini. Hapo ni kazi mimi napanga hapo. Mimi naangalia kwa laini, nikiona wewe ulipanda, natoa wewe nyuma, napeleka wewe mbele. Nikiona wewe hukupanda, nakutoa na kurudisha nyuma, ufanye nini? Niendelee na hiyo kazi ama niwache? And it is true I said in Kericho and I repeat. Na hii watu ya Azimio wakataa kunipigia kelele ya kwamba serikali is like a company. Serikali, a government is like a company. There is shareholding. Kuna wale who have invested a lot of shares. Kuna wale wameweka kidogo. Kuna wale wamekataa. Na haiwezekani mtu ambaye alikuwa anakupigia kelele ukichunga hii ng'ombe na kusema hii ng'ombe ni ile ya kienyeji, hakuna haja ya kushughulika naye. Hii ng'ombe ni bure, hawezi toa maziwa. Hii ng'ombe hata iko na jicho moja, wachana naye, unapoteza wakati. Saa ile ng'ombe imezaa, imetoa maziwa, ako pale mbele kuliko hata akuja na kikombe, amekuja na sufuria, anataka atolewe maziwa. Mimi nikasema hiyo haiwezekani. Si iko namna hiyo?
It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right, that is not correct, and I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation.